Hapana mdogo wangu, mi vita sijashindwa, sina sababu ya kukata tamaa.
Sawa.
Hivi wewe una nini?
Hii bahati wenzio anaingia, usipoteze. Achilia mbali mifugo tulionayo. Sisi ni matajiri wakubwa sana hapa kijijini. Tuna mashamba mengi mno yanayotufanya tuwe matajiri. Sasa kwa nini unamng'ang'ania yule maskini? Atakupa nini?
Sikia nikwambie. Sipangiwi na mtu sehemu ya kupenda. Awe maskini, asiwe maskini, lile ndo chaguo langu sahihi. Alafu alikwambia mimi nataka tajiri nani? Nani alikwambia napenda mali? Hata kama hana mali, nimempenda na umaskini wake vile vile. Sina shida na wewe. Wewe vipi?
Sawa. Hebu jaribu kunielewa.
Niliyempenda ananitosha, tena ananifaa. Kwa hiyo wewe kibelenge wako peleke huko. Alafu wewe kibelenge vipi wewe? Mbona unanifuatafuata sana?
Sawa.
Bwana tu kabisa. Haya. Alikwambia anakutaka nani?
Saya, ndo unanifanyia nini sasa?
Mimi ndo Saya, mtoto wa mama Saya.
Sikia.
Si ulikuwa unanitafuta? Ndo umenipata. Kama alikwambia mtu wa Nyamwezi hajui kuongea, tunajua kuongea.
Sawa. Saya, nashukuru lakini bado sijakata tamaa. Bado utakuwa wangu tu.
Wewe. Kwa hiyo unajiona sana. Nakwambia hivi hunipati. Ambaye utataka kumpata kampate bibi yako makaburini kule alipolazwa.
Sawa.
Kwenda huko.
Kaka, nimemleta.
Sawa, tusubiri pale.
Mjomba, umewajibuje sasa? Au umewatajia pesa kubwa ili washindwe kulipa? Na kama utakuwa umefanya hivyo mjomba wangu, utakuwa umekosea. Mimi mpwa wako sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Tauzia nyumbani hapa.
Mjomba, nimewaambia ng'ombe 10, hekari 6 za mashamba na 300,000. Tena ni kiasi tu kidogo mjomba wangu. Kwa hiyo kwa nini unanikunjia sura mjomba?
Mjomba, Madede namjua mimi. Hana huo uwezo wa kulipa hizo pesa zote hizo.
Ni kweli najua uwezo huo hana. Ndio maana alipokuja mjomba sikumpokea. Aliyeleta posa kwa sasa unatakiwa utambue mjomba ni mtoto wa mwenyekiti. Kwa hiyo alishatoa robo tatu ya mahari. Amebakiza kiasi kidogo tu mjomba wangu aje akuchukue.
Mjomba, yani kama ni mtoto wa mwenyekiti, sipo tayari kuolewa naye. Yaani sitaki.
We mpuuzi nini? Mimi nimeshachukua mali ya watu. Ukitaka utaolewa, usipotaka utaolewa. Na hii tabia ya kuwa unajibizana na watu wakubwa umeitoa wapi mjomba? Au tuseme tu kwa sababu ya dada kutoka duniani na ameshafariki kwangu imekuwa tatizo? Kwa maana nzima mjomba umeshindwa kujua thamani yangu yatoka nilivyokutesekea katika malezi na nini. Mjomba,
Nasema hivi mjomba, mimi siolewi naye, na hiyo aibu utaibeba mwenyewe.
mimi naona mjomba, mashamba yangu ya karanga unahitaji nikuachie na nyumba hizi ulisi wewe, kwa sababu unachokitaka ni kunitoa roho mimi mjomba. Kwa maana nzima mimi mjomba unanisababisha, unanikumbusha mbali kumtafuta dada yangu mimi mjomba. Mjomba unaweza kukataa kauli yangu mimi. Mjomba ni mama. Mjomba. Mjomba. Dada au dada ku dada mjomba.
Mjomba, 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 mimi sijataka iwe hivi mjomba. Kama unavyoona hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Mjombangu anaumwa na cha kufanya sina. Tegemezi langu ni wewe. Naomba unisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia. Ngoja nikauze ile shamba la kule Gede. Nikipata pesa nitakuja tumpeleke mjomba mjini ili apate matibabu zaidi.
Nitafurahi mpenzi kama utafanya hivyo, maana msaada wangu naotegemea ni kwako. Ukinitupa basi mimi nimeanguka. Naomba unisaidie.
Hata usijali, na kuonea huruma sana kwa changamoto unazopitia. Niko pamoja nawe.
Sawa.
Shughulikia mgonjwa na imani tutawasiliana zaidi.
Sawa. Ukimkuta Mtalikwa mwambie aje, na kuna sehemu nataka nimwambie.
Usijali.
Ehe, sikujua. Nasikia umepata mchumba. Hata kuniambia.
Shoga yangu, mchumba wapi? Sina mchumba hata danga sina, ni maneno tu ya watu. Maana katika hiki kijiji ukinya wayakalia, ukiacha wanapita nayo.
Maana nitaka nishangae. Huyu udugu wangu hata kunipa story kwamba nimepata mchumba, kama ni kijiji cha pili watu tujiandae kusindikiza harusi.
Shoga yangu, mimi na wewe, yani mimi kupata mchumba labda nioge dawa nje ya panda, lakini bila hivyo sijui nagundua hata kusimamishwa njiani simamishwa.
Wewe una maneno shoga yangu.
Shoga yangu ndio kweli, yaani nikipata bahati ya kuolewa sichezei, maana salama.
Sasa hizi
Karibu.
saya mambo. Saya nakusalimia mambo.
Sema shida yako.
Nilikuwa nimekuletea zawadi.
Sina shida na zawadi yako. Unaweza kwenda. Sababu mjomba wangu anaumwa sana, alafu sihitaji kelele.
Lakini
Na wewe lakini nini? Hayakuhusu sikujua. Hayakuhusu. Hey. Naomba uondoke. Sitaki kelele nyumbani kwetu. Naomba uondoke. Bwana, naomba utoe miguu yako uondoke hapa. Umenielewa? Sitaki fujo nyumbani kwetu. Naomba uende. Sijakuita hapa wala sijakutumia barua.
Sawa. Ningepokea zawadi basi japo kidogo.
Eh, bwana hebu nenda huko. Mimi naongea hebu nenda.